Na nini na kadhalika. Hakuwa anajenga barabara ya kwenda nyumbani kwake, ilikuwa ni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Lakini pia uthubutu wa kuhakikisha anajenga ukuta wa madini yaliyoko Arusha kule Mererani, uthubutu wa kuhakikisha kwamba watu hawawezi kuiba makinikia, uthubutu wa kuamua kwamba Tanzania inaweza kuwa na ndege nyingi, uthubutu wa kuhakikisha airport inakuwa na security ya kutosha bandarini, uthubutu wa kuhakikisha hospitali zetu zenyewe zinakuwa na vitu vya kustahili.
Mererani.
Tunaona ukisikia Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema alikuwa akitibiwa katika hospitali zetu wenyewe, kitu ambacho hakikuwepo kipindi hicho cha miaka iliyotangulia. Kwa hiyo maamuzi yake kwa kweli ni maamuzi ya tija, yanayoleta tija kwa taifa. Alikuwa na maamuzi kama rais, anaonyesha kabisa kwamba yeye ni rais wa nchi. Ana maamuzi, akizungumza amezungumza, hasubiri, hana kigugumizi. Alikuwa na maamuzi ya uwezo wa kiti chake. Kwa hiyo hili ni jambo la kujifunza kwa watu wanaosimama kumsaidia rais kwamba kuwa na maamuzi ya kusimamia kiti kama kiongozi ni muhimu zaidi kwa viongozi wetu wanaotuongoza, kutokuyumba na kutokusikiliza maneno. Yaani ukiangalia rais wetu kama angeweza kusikiliza maneno ya watu na kadhalika, nchi hii ingeshayumba zaidi. Lakini Watanzania wengi, ukiangalia kwenye mitandao, karibu Watanzania wengi wote wanampenda, labda wale tu ambao hawaitakii mema nchi yetu, lakini ukiangalia wengi wanampenda, wengi sana. Maana mimi wakati nakuja hapa njiani unakuta watu wamekaa makundi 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 makundi, wanasikitika tu. Kwa hiyo unaweza kuona haijawahi kutokea, yamkini ilishawahi kutokea, lakini hiki kwa kweli kimetokea nikiwa naishi hapa Dar es Salaam na kimenikuta sikuwa nimesafiri, imenipenda sana. Kwa hiyo kiongozi alikuwa ni jasiri, mwenye maamuzi ambayo baadaye mtu anakuja kuona manufaa kwamba kumbe tulikuwa tunapinga tu, lakini haikuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo maamuzi ya rais wetu yalikuwa yanaleta tija kwa taifa na manufaa zaidi. Ndio.
Maamuzi ya rais wetu yalikuwa yanaleta tija na manufaa zaidi, na amezungumzwa vizuri kwa ujasiri na uzalendo na uthubutu wa kufanya mambo. Tunaendelea na maombolezo pia hapa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, na tunao wajibu wa kukujulisha kila hatua, kile ambacho kinaendelea katika siku hizi 14 za maombolezo kama zilivyotangazwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, huku bendera ikipepea nusu mlingoti. Jemedari ameondoka. Zawadi ya maisha yake bado itaendelea kusherekewa na Watanzania ambao kwa kipindi cha muda mfupi tu wa miaka 5 na wameona mengi yakitokea katika uongozi wake. Hapa studioni niko na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir, vile vile niko na askofu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania Nabii Paul Bendera. Sasa naungana na mwenzangu Sam Mahela ambaye yuko Buguruni hapa Dar es Salaam akiendelea kuzungumza na Watanzania na kuziona kazi nzuri ambazo zimefanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sam Mahela, tafadhali kama unanisikia vizuri, endelea na matangazo haya.
Shukrani sana Hana Mwasoke, tumekupata vizuri sana kutoka katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kama ambavyo Hana Mwasoke amekueleza kwamba Jemedari Dr. John Pombe Magufuli ameondoka, ametwaliwa na tunaye tena katika taifa letu la Tanzania. Lakini katika yote tunao viongozi wa dini hapo studio wakiwa wanaendelea kuhimiza Watanzania kujipa moyo na kuendelea kuomba ili Mwenyezi Mungu basi aweze kutuvusha katika kipindi hiki kigumu. Eneo hili ni eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, moja kati ya jitihada ambazo Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, alikuwa akisisitiza ni namna ambavyo kutoa kipaumbele kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya shughuli zao bila kubugudhiwa, kwa sababu kila anayefanya kazi lazima ale chakula. Alikuwa anapenda kusema kwamba asiyefanya kazi na asile. Hapa ni Buguruni jijini Dar es Salaam, bado watu wengi wanaendelea kufanya shughuli zao mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapata chochote kwenda kinywani. Na sisi tumeona tufike hapa tuweze kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara, hasa tukiomboleza kifo cha rais wa Tanzania Dr. John.
Pombe Magufuli. Nitazungumza tu na kina mama hapa ili basi waweze kuniambia. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaweza ukaangalia kule, habari za biashara.
Salamu.
Kwanza pole kwa msiba.
Asante.
Umepokeaje msiba huu wa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli?
Nimepokea, roho yote imeniuma nilivyosikia, nafsi yote inaniuma, maana alikuwa mtetezi wa Tanzania, alitutetea sisi wafanyabiashara kwa tunanyanyasika sana.
Ndio. Ndio. Unadhani nini ambacho utamkumbuka nacho katika maisha yako?
Yaani kwangu mimi nitamkumbuka, alitupa uhuru hapa wafanyabiashara kufanya biashara mpaka tutapojisikia sisi kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ndo nitamkumbuka sana na nitazidi kumkumbuka.
Ndio.
Allah amsamehe pia kwa yote alofanya. Kwangu mimi naona kafanya mazuri, sijajua kwa wenzangu, maana siwezi kumsemea moyo wa binadamu wenzangu. Kwa hilo kwangu mimi.
Asante. Mmoja kati ya Mtanzania anasema kwamba kwake yeye ameona Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba alifanya mazuri, na asema Allah amsamehe dhambi zake na mpumzishe kwa amani. Ninaye dadangu mwingine hapa ambaye nitazungumza naye. Mimi naitwa Sam Maela. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Zaituni Hamisi.
Zaituni, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zaituni, tumeondokewa na rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, shujaa aliyekuwa na uthubutu wa hali ya juu, hatunaye tena. Umepokeaje msiba huu?
Kwangu mimi binafsi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu nikikumbuka maneno yake na vitendo vyake, yaani vimenigusa sana.
Vimekugusa sana?
Ehe. Hasa akiwa akipigania wanyonge binafsi, hasa akina mama, na kusisitiza tufanye nini, tuendelee kufanya biashara na ufanyaji wa kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ni hilo.
Ndio. Rais Magufuli anatajwa kwamba ni mfano kwa marais wengi ambao wameongoza nchi mbalimbali barani Afrika na duniani kote. Maisha yake na ujasiri wake na namna ambavyo alikuwa anaonyesha utu, kutanguliza wanyonge mbele ili basi waweze kufurahia taifa lao la Tanzania. Ndivyo ambavyo nazungumza na wafanyabiashara mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji, walikuwa wanapewa kipaumbele kufanya shughuli zao za kibiashara. Ninaye dadangu hapa, nitazungumza naye. Mimi naitwa Sam Maela, unaitwa nani?
Naitwa Sauda Yange.
Sauda, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sauda, Dr. Magufuli hatunaye tena. Tayari tumeanza maombolezo ya siku 14. Bendera inapepea nusu mlingoti. Sauda, rais wako hayupo, unadhani nini cha kuzungumza?
Yaani hapa kwanza leo inaniuma sana.
Ndio.
Kweli tumemzoea, ni rais wetu, alitutetea sana tena sana. Kipindi cha kwanza tulikuwa saizi hatupo hapa.
Ndio.
Watoto wetu wanasoma bure. Umeona? Kusikia habari hiyo leo inaniuma sana.
Dada. Ndio.
Tena sana yani.
Ndio.
Roho yangu inaniuma sana. Umeona? Tulikuwa tunamwagiwa vyakula kipindi hicho.
Ndio.
Umeona? Wanafunzi kusoma na hela, lakini alitutetea sisi wanyonge wafanya biashara hapa Buguruni.
Kidogo naongea.
Yaani Mwenyezi Mungu amweke pema peponi sana.
Mweke pema peponi. Pole sana.
Haya sana.
Mtazamaji, ni matangazo mubashara tukiwa bado tunaendelea katika eneo hili la Buguruni jijini Dar es Salaam. Nilisema kwamba wafanyabiashara ni moja kati ya watu ambao Dr. John Pombe Magufuli aliwapa kipaumbele katika eneo hili. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Rehema Salumu.
Rema. Magufuli amefariki, rais wa Tanzania.
Yaani nina uchungu, nina uchungu.
Ndio.
Baba yetu ametutetea kila tatizo. Umeona? Sisi wafanya biashara tulikuwa tunanyanyasika sana, katutetea kupigania maisha yetu. Leo hii Mwenyezi Mungu kampenda zaidi.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo wengine wanavyomzungumzia Dr. John Pombe Magufuli. Subiri kwanza, subiri sasa.
Okay.
Angalia huko. Unaitwa nani?
Naitwa Jafrai Yossi.
Jafarai.
Jafrai Yossi, sio?
Hebu pengine tuambie ulivyopokea msiba huu.
Nasema ale msiba umeugusa machinga wengi sana.
Ndio.
Kwa maana iko kama vipi hivi? Magufuli mtetezi wa wanyonge, si ndio? Si ndio? Wote hawezi kuishi tena na maisha yao yashakuwa tena dhaifu. Kuishi tena vigumu.
Ndio.
Ndio hicho bwana.
Asante sana, asante sana. Mtazamaji, sisi tutakuwa tunazunguka katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazungumza na watu mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti kuonyesha namna gani wamepokea msiba wa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli anatajwa kwamba ni miongoni pia na viongozi, miongoni mwa viongozi ambao walikuwa na uthubutu wa hali ya juu. Pindi anapoamua jambo fulani kwa maslahi ya taifa, basi hilo jambo atalifanya, na baada ya muda si mrefu Watanzania wanaona matokeo yake. Tunaona kabisa jinsi ambavyo amefanya mambo mengi, miradi mbalimbali, jinsi ambavyo amebadilisha Tanzania, ameipeleka kuwa Tanzania ya viwanda na mambo kadha wa kadha. Nitazungumza hapa na kiongozi hapa. Kiongozi, mimi naitwa Samuel. Asalamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Salama. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Fabian.
Fabian. Natumai kwamba unajua kwamba rais wetu amefariki, Dr. John Pombe Magufuli.
Ya, najua.
Hivi Dr. John Pombe Magufuli unaweza ukamtathmini vipi kama Mtanzania ukimlinganisha na marais wengine ambao wameongoza katika vipindi tofauti tofauti?
Mimi kwa hakika namkubali
Mimi ni mtumishi wenu.
Ndio.
kwa sababu katuongoza vizuri, katupeleka vizuri.
Ndio.
Ni shupavu, rais shupavu, yani ni jemedari. Kwa hiyo tuna pengo kubwa sana.
Ndio.
Yaani pengo kubwa sana tunalo mpaka sasa, mpaka sasa.
Ndio.
Ni hilo.
Na, asante sana. Nitazungumza mwisho na mtu wa mwisho hapa na mama moja. Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima Hassan.
Halima. Unafanya shughuli gani hapa?
Mama lishe nauza ubwabwa.
Mama lishe. Yule mkombozi wenu, rais ambaye alikuwa anasema mama lishe waache wafanye biashara bila kubugudhiwa, nao wanatafuta riziki kama ambavyo wengine wanaoingia maofisini nao wanatafuta riziki. Sasa leo amelala, hawezi kuzungumza tena, hawezi kutazama Watanzania. Unaweza ukazungumziaje?
Tumepata pigo kubwa sana. Yaani msiba wako unafananishwa kama mtu uondokewa na mamako au mtoto wako au babako mzazi. Kwa huu msiba ni siku tunaiona mzito kwa siku ya leo. Umeona eh? Yaani hata tujui tunaishi vipi, labda uko mbele tutapata mtu kama huyu au tunaweza tukapata mtu ambaye hatusikilizi, kwa sababu sisi walio chini tuko tumepata mkombozi wetu. Umeona eh? Lakini tunajifikiria ni uko kesho au kesho kutwa tutakuwaje? Kwa sababu sasa hivi tuna uhuru, tunauza mtu biashara kama ngumu mwenyewe, muda wako unapojisikia nataka kuondoka, unafunga unaondoka, hatukimbizwi, hatumwagiwi vyakula. Yaani tupo huru kwa kweli, lakini kutokana na hili tukio tumejisikia vibaya. Mimi hapa mmoja hapo nina siku ya leo naiona nzito sana kwangu.
Asante sana. Mmoja kati wa Tanzania wanasema siku ya leo inaonekana nzito sana kwake, nami nakiri kutoka ndani ya moyo wangu kwamba siku ya leo imekuwa ni nzito sana kwangu. Dada, unaitwa nani? Enesi, pole sana, pole. Pole sana Enesi. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, kwa sababu lazima tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama, atuvushe salama. Huyu ni mmoja, ni Mtanzania ambaye anaonekana akiwa anamlilia Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Unaweza ukamzungumziaje Enesi?
Kwa baba hanijui wala mimi simjui. Ila mimi nilimchukua kama babangu, nilimchukua kama babangu, nampenda kutoka 2015 nilipochaguliwa. Nilikuwa nampenda sana kwa sababu niliamini kwamba anaweza kututetea sisi wanyonge, na naamini tulichokiamini toka mwanzo.
Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie
Na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka,
siku moja mtanikumbuka,
na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini.
Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Sisi tuijenge Tanzania.
Sisi tuijenge Tanzania.
Maombi. Nadhani Hana Mwasoke, unao viongozi wa dini huko studio, wanaweza kaeleza namna gani ambavyo tukiendelea kuomba kwa pamoja na kushikamana katika kipindi hiki kama ambavyo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema, basi tunaamini kwamba taifa letu litapita salama na Mwenyezi Mungu atatupa neema nyingine ya kuelekea katika hatua nyingine nzuri sana. Mimi nakushukuru sana kwa kutazama TBC, na wakati huu sasa nirejeshe matangazo yako kwa Ana Mwasoke, na tutaendelea kukujuza yale ambayo yanajiri katika maeneo mbalimbali hapa.
Jijini Dar es Salaam. Ana, unaweza ukaendelea na matangazo.
Asante Sam Mahela kutoka maeneo ya Buguruni hapa jijini Dar es Salaam. Hapana shaka nikinukuu baadhi ya maneno yako, tukishikamana kwa pamoja taifa litapita salama katika siku hizi 14 za maombolezo. Na kikubwa kama nilivyokufahamisha mtazamaji, ni muhimu zaidi kusherehekea zawadi ya maisha ya Jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni msiba mzito na ni kweli tunahuzunika, ila ni wakati sasa wa kuyakumbuka yale mazuri ambayo
Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja.